Je, wewe ni shabiki wa Hasdi 02 Baba Sam the King? Kama ni shabiki yake na unapenda aweze kufanikiwa, chukua simu yako ambayo ni smartphone, ingia kwenye YouTube, andika simulizi ifuatayo: Nitaacha Kuombaomba Lini. Itakapokuja itakuja na chaneli iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania. Subscribe, like, comment. Utakuwa umemwezesha Baba Sam the King ili na yeye aweze kufanikiwa. Ewe mshabiki wa Hasdi 02 Baba Sam the King, fanya hivyo ili uweze kumsapoti. Sapoti vipaji vya Tanzania. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515. Mungu awabariki wote. Shabiki wa simulizi za Hasdi 02 Baba Sam the King.
Mwenyezi Mungu awabariki kwa upendo mlionao.
This is Tujadiliane.
Swadakta, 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 mpenzi mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Tena leo tumekutana katika mada zetu ambazo zinaitwa This is Tujadiliane, na leo uko nami Anko Mijadala ambaye ninaleta mijadala hii ili tuweze kuijadili kwa pamoja. Leo nina kitu gani bwana? Leo bwana, nina hawa vijana. Kuna vijana wetu ambao wanaenda mpaka kuazima magari, wanaenda mpaka kuazima nyumba kwa marafiki zao ambao wanawafahamu ili waweze kutamba mtaani. Sasa naomba tujadiliane kitu kimoja, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Wewe mwanamke au wewe binti ambaye unanisikiliza, naomba kwanza nikuulize kitu. Kwa mfano, mwanaume amekuja anakutongoza, yani anahitaji kukuoa kwa mujibu wake, namna jinsi ambavyo anasema, lakini akakwambia kwetu kuna mali. Maana ninajua kuna wanawake ambao wana namna tofauti tofauti. Kuna wengine ambao wameshajipangia kwamba mimi mtu wa aina yeyote, hata kama kinioa, hata kama na maisha ya chini, lakini tutavumiliana. Lakini mwingine anasema mimi nahitaji mwanaume mwenye pesa bwana. Nisipompata mwanaume mwenye pesa, yani nipate tu mwanaume wa ovyo ovyo wa rasha rasha, mimi siwezi kuishi naye. Kwa sababu mimi nataka maisha bwelele, nikae sehemu ambapo najua maisha yatakuwa mazuri kwangu. Najua kuna mabinti ambao umejiwekea hiyo. Lakini sasa wewe kijana, kwa kumpata huyo binti wa namna hiyo, unaamua kwenda kukopa gari au unakopa nyumba kwa rafiki yako ili uje kumuonyeshea huyo binti kwamba hapo ndipo unapoishi. Hebu niambie wewe mwanamke au wewe binti ambaye umeshajiwekea kwamba bila kuwa na mwanaume mwenye pesa manake mimi siwezi kuishi. Alafu unakutana na kijana ambaye ameenda kukopa pesa, anakuja kukutambishia, au amekopa nyumba au gari. Kwa vile anajua kuendesha, ameshafundishwa na rafiki yake, anakuja na gari hilo, alafu baadaye anaanza kukwambia kwamba ni la kwake. Mwisho wa siku unakubali mpaka unaingia line. Unaanza kumpenda, mapenzi yako kwake yanakuwa mazito, unampenda kweli kweli. Na yeye anakupenda. Lakini mwisho wa siku unakuja kwenda ili uweze kwenda kuolewa naye, unapata taarifa kwamba tayari huyo bwana hana pesa. Hiyo gari anayoiendesha ilikuwa ni ya rafiki yake, na wewe umeshamkubali ukijua kwamba na zile nyumba alizokuonyesha kwamba ni za kwake. Nina nyumba hapa ninapangisha, kumbe ni za rafiki yake. Na wewe mwanamke tayari huku umeshapewa ujauzito, kwa sababu si mlikuwa kwenye uchumba bwana.
Na yeye anataka chovya chovya kidogo. Sasa umeshapata ujauzito. Je, nini ambacho utakachoweza kukifanya? Hili ndo nimeona tulijadili kwa pamoja, kwa sababu nimeshuhudia vijana wengi wamekuwa wakijiproud, wakijipa sifa ambazo hazipo. Hivi kwani kumwambia mwanamke kwamba mimi maisha yangu ni ya hivi na hivi na hivi, je, hivi hauwezi ukapata mwanamke ambaye atakayotulia na kuweza kuishi na wewe mpaka kwanza udanganye? Hivi ndivyo mambo yanavyokwenda kweli kwa kudanganyana? Kwa nini usimwambie tu ukweli, bwana, mimi maisha yangu kiukweli mimi ni mkulima. Maisha yangu mimi bwana, ninauza kakibanda fulani hivi kama zao ndo kanako niingizia kula. Maisha yangu mimi bwana ni dereva bodaboda, na bodaboda yenyewe sio ya kwangu, nimeajiriwa. Kwani ukimwambia hivyo kuna nini? Atakukataa, lakini utatafuta mwingine. Wanawake na wao wako tofauti, utampata yule umtakaye. Kwa nini unadanganya? Hatimaye mwisho wa siku anakuja mwanamke wa namna fulani. Haya, yule ambaye anapenda pesa unamtia ujauzito, na ukishamtia ujauzito anaenda kuangalia zile mali, kumbe ni za rafiki yako. Unaona hapo unakuwa umefanya vizuri. Kwa nini mnapenda kuwapotezea malengo wanawake ambao wameshajiwekea malengo fulani? Hii sio nzuri. Hiki ndo ambacho mnakisababisha nyinyi vijana, ili wanawake wafikie hatua ya kuanza kufanya ushetani. Na ushetani wenyewe naozungumzia ni ushetani gani? Mwisho wa siku anaingia anaanza kuanza kutoa ile mimba, kiasi kwamba haikupaswa afanye hivyo, kwa sababu umemwingiza kwenye maisha ambayo yeye hakupenda kuingia. Sasa je, niwaulize wapenzi wafuatiliaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel mnaosikiliza makala hii, mnaona ni sahihi kwa hawa vijana ambao wanaendelea kuwarubuni mabinti na kuwadanganya kwamba mimi nina hiki, mimi nina hiki. Mwisho wa siku binti ambaye amejipangia maisha kama hayo anakuja naingia na kuta hewa. Unaona ni vyema kufanya hivyo? Kama kawaida, unaweza ukatuandikia komenti yako kupitia hapa hapa kwenye channel yetu ya Baba Sam the King Tanzania TV channel, au unaweza ukatutumia kwa kutumia namba yetu ya WhatsApp au kutuma inbox, yani message za kawaida, yani normal text kupitia 0752 73 25 15, 0752 73 25 15, au ukatufuata kwenye ukurasa wetu wa Facebook ulioandikwa Baba Sam the King Tanzania. Hapo utakuwa umefanya unyama sana. E bwana, leo nimekuja na hili. Je, siku zijazo nitakuja na lipi? E bwana, mlikuwa nami Anko Mijadala ambaye nimezoea kuendeshea makala hizi fupi fupi ambazo zina mafunzo ndani yake, na pia ukifuatilia pengine unaweza ukaachana na tabia kama hizo. Ni kuage niseme tukutane katika makala ijayo ya This is Tujadiliane. Kwa heri kwa sasa.
This is Tujadiliane. Hii ni Baba Sam the King Tanzania TV channel inayokuletea simulizi za kusisimua, ikiwemo za kuchekesha, simulizi za kuhuzunisha na nyinginezo za kusikitisha. Pia chaneli hii hukuletea makala mbalimbali ambazo ni makala za kijamii pamoja na maisha kwa ujumla. Na sasa tunakuletea makala fupi zinazoitwa This is Tujadiliane.
Ambazo zitakuwa zinaletwa na Anko Mijadala. Hapa nitakuwa nikikuletea makala mbalimbali.
Usisahau kusubscribe channel iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania TV channel ili ujifunze mambo mengi. Hii ni channel yako Mtanzania, na hii ni makala ya This is Tujadiliane.